Huenda ikaja kuchukua muda sana kwa wasanii wa Afrika na muziki wao kuja kuivunja rekodi ya msanii kutokea South Africa MasterKG kupitia wimbo wake wa JERUSALEMA ambao aliachia mwishoni mwa mwaka 2019 na kuwa super mega hit kwa mwaka wote wa 2020. Na kuonesha kuwa ndio wimbo pekee toka Afrika uliofanya vizuri sana duniani kwa kuwa na mapokezi makubwa, kusikilizwa zaidi kwenye digital platforms mbalimbali na upande wa YouTube mpaka sasa na views milioni 300 na ushare, na kuonesha ni major ina likes milioni 3.6. Na si hivyo tu, covers nyingi ambazo zilifanywa na watu mbalimbali zina views zaidi ya milioni 1 mpaka imeweza kumpelekea kutangaza kusitisha watu kufanya cover au dancing challenge ya wimbo huu. Huu ndio wimbo ambao Cristiano Ronaldo aliupenda, huu ndio wimbo ambao uko certified multi platinums Italy, huu ndio wimbo uliomuingiza MasterKG kwenye vipengele vikubwa kwenye tuzo ikiwemo BET, na tuseme isingekuwa corona basi kupitia wimbo huu tungemuona kwenye matamasha makubwa sana MasterKG. Official remix alifanya mwaka jana akimshirikisha msanii kutokea Nigeria Burna Boy, ilifanya vizuri kwa kiasi chake, lakini sasa MasterKG hajaridhika kupitia wimbo huu. Msanii huyu amethibitisha ujio wa remix nyingine na msanii kutokea Zambia mwanadada aitwaye Rachel Botha. MasterKG alionekana kuvutiwa na version aliyoifanya Rachel kwenye wimbo huu, na mara baada ya vyombo vya habari nchini Zambia kuripoti story hiyo, MasterKG mwenyewe akaja kuthibitisha ujio wa kolabo hiyo na kuwa hapo jikoni. Licha ya kuweka rekodi kubwa kupitia kazi hii, bado inaonyesha huenda akachukua muda sasa yeye mwenyewe ama msanii mwingine hapa Afrika kuwa na global hit yenye namba kubwa na kubalance kwenye kila kitu, yani audio, video, dancing style, vibe na kumvutia kila mmoja. Hii hapa ni SNS, Mini Jan Man.